Kila aliyefika hapa yeye ni shujaa, sema amen. Kila aliyefika hapa yeye ni mshindi, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati baba akija mahali hapa, makofi na vigelegele tafadhali.
Haleluya. Tena haleluya. Bwana Mungu aliponiambia neno hili ya kwamba tuwe na maombi na maombi hayo tuyafanyie ziwani, na maombi hayo iwe sababu ya kuvunja nguvu za wachawi. Haleluya. Nilimuuliza mara nyingi Mungu, kwa nini Mungu umeniambia ziwani na alafu umenipa masaa tu kadhaa? Unajua ziwani ni mahali ambapo tunapokea samaki, na nini, dagaa na vitu vingine vimo ndani ya ziwa. Lakini vile vile ziwani ni mahali pachafu sana. Amen, amen. Ni mahali pachafu mno. Yaani mfano mdogo wa ziwa ni sawa na mgodi. Migodini ni mahali pachafu sana. Ni mahali pazuri, pana dhahabu, pana madini mengine mengine, lakini mahali ambapo mabaya ni mengi humo. Na kama mabaya ni mengi humo, ndivyo ilivyo kwamba kuna hazina kubwa ya uchawi, kuna hazina kubwa ya mabaya. Watu wajue kwamba mabaya tunapata kwa nguvu nyingi mno yameenda kupita wapi? Maji unaokunywa tayari ndani yake kuna manuizi yake pia ya wachawi. Haleluya. Kwa hiyo tunahitajika kuponya maji, lakini sio kuponya maji tu, na kushindana adui zetu ambao wanashindana sisi usiku na mchana. Tunazo nguvu kupitia uweza wa Yesu Kristo aliye hai. Na ya kwamba tunavunja mifupa ya wachawi, tunaivunja kweli. Amen, amen. Haleluya. Tunaivunja kweli. Mifupa hiyo si mifupa kama ile mifupa ya ng'ombe ama mifupa ya mbuzi, hapana, bali ni nguvu walizonazo wachawi. Haleluya. Tunaharibu nguvu zao. Haleluya. Wenye furaha mpigie Yesu makofi.
Amen.
Unasikia vizuri? Maombi yetu ni maombi ya kwenda kuvunja nini? Mifupa ya wachawi. Lakini maombi yetu haya ni maombi ya kutangaza ushindi juu ya maisha yako. Ni maombi ya kutangaza ushindi juu ya maisha yako. Lakini vile vile ni maombi yetu ambayo tunaandika jina la ushindi. Maanake ni kwamba kuna harama ambazo ziko juu ya maisha yako ambazo hizo harama huwezi kuzifuta, ni mpaka pale umezifuta kwa wachawi. Kwa mifupa ya wachawi hatuwezi kuivunja kawaida tu, bali kwa nguvu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ngoja nikwambie neno moja. Bwana Yesu hajawahi kumwacha mtu wake, lakini Bwana Yesu hajawahi shikamana na wajinga. Ni wakati ambapo wewe unadhani kwamba mimi niko salama Bwana, natumia damu ya Yesu. Kuna baadhi ya watu ni kwamba hawahitaji kujisumbua kwa lolote, bali wao husema kwamba Yesu ashamaliza Bwana msalabani. Amen, amen.
Amen.
Yesu hakuja tu kufa msalabani, bali alikuja pia kutoa elimu jinsi ya kuweza kuishi baada ya yeye kuondoka na jinsi ya kuwa na Mungu aliye hai. Amen, amen.
Amen.
Kwa hatuwezi kusema damu ya Yesu pekee kama hatujamjua Kristo na kuweza kuishi matendo ya Kristo ama kuishi sawasawa na yeye Yesu anavyotuagiza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuna sababu ya kwamba tuende kupambana adui zetu na tuwashinde, na ushindi tunao kwa sababu tumetumwa na Kristo kwamba twende tukavunje mifupa ya wachawi.
Amen.
Twende tukaharibu nguvu zao. Kuna mahala uendi kwa sababu kuna kifuniko juu yako, na hicho kifuniko ni kifuniko cha kichawi. Kuna mahala ufanyi kwa sababu kuna kifuniko juu yako, na hicho kifuniko ni kifuniko cha mizimu. Kuna mahala hufanyi lolote lile, uzao wako hauendi popote pale, au haufanyi lolote kwa sababu kuna kifuniko juu yako. Kama hujakiondoa hicho kifuniko, ni kwamba maisha yako yatakuwa mahala fulani yakizunguka tu. Familia yako itabaki na hadithi ile ile. Maisha kama mzunguko, yaliyokuwa na babu ndio maisha yaliyoko na mtoto, yaliyokuwa na babu yako na mjukuu, yaliyokuwa na mjukuu yako na kitukuu, kwa sababu hakuna hata mmoja aliyekiondoa kifuniko katika ukoo wenu. Maanake ukoo wenu una kifuniko cha giza, una kifuniko cha maskini, una kifuniko cha mateso. Kwa leo ni siku ya mtu aliye serious kwenda kuvunja mifupa ya wachawi. Maanake Wasiwe na nguvu juu yako tena. Kuwa na imani, simama imara, usitetemeke wala usiogope. Mungu wetu yuko na sisi.
Amen.
Hakuna atakayepatwa na lolote isipokuwa utapatwa na ushindi tangu leo. Wewe sio yule wa jana tena.
Amen.
Fanya kila jambo kujiamini. Fanya kila jambo kwa ushujaa.
Amen.
Fanya kila jambo kwa ushindi, kwa sababu Bwana Mungu amekuletea ushindi wako.
Amen.
Na kupitia wewe na wengine wengi wafanikiwe. Amen, amen.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo naiandika.
Leo naiandika.
Leo naiandika.
Leo naiandika.
Hadithi mpya.
Hadithi mpya.
Juu ya maisha yangu.
Juu ya maisha yangu.
Na uzao wangu.
Na uzao wangu.
Tangu mimi.
Tangu mimi.
Na baada yangu mimi.
Na baada yangu mimi.
Hadithi yetu.
Hadithi yetu.
Ni mpya.
Ni mpya.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakushukuru Mungu.
Nakushukuru Mungu.
Uliyekubali.
Uliyekubali.
Hadithi yangu.
Hadithi yangu.
Iwe mpya.
Iwe mpya.
Ninapokea.
Napokea.
Upya.
Upya.
Wa hadithi yangu.
Wa hadithi yangu.
Amen.